Tumesikia kwamba Jumanne kutakuwa na mkutano mahali inaitwa Kamukunji ambayo imeongozwa na Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka. Tunawaambia ya kwamba fanyeni mikutano usiku na mchana kama mnataka. Hata kama mnataka mfanye maandamano ni sawa, lakini serikali ya Kenya iko na rais, na rais tumempatia nguvu juzi katika bunge ya kutafuta pesa ya Wakenya kujikimu na serikali kufanya mipango ya maendeleo. Hiyo kama bunge ya kitaifa tulifanya juzi. Tunaambia Raila Odinga, wewe haukuweza kupata wabunge wako pale bungeni ili wapinge yale tulikuwa tunafanya pale. Kama wewe ni kiongozi wa taifa, kama wewe uko na wengi, kama wewe unasema uko na wananchi, wabunge wako walikuwa wapi? Tuliona pale bungeni haukuweza hata kupata 80 members of parliament ili waweze kusupport yale ambayo unaenda kufanya maandamano na kuitisha mikutano pale Kamukunji. Kama uko na Wakenya, kama wewe ni kiongozi wa taifa, ungekuwa na wabunge wa kutosha pale bungeni. Wabunge wako wengi wa ODM, wa Wiper na wale na vile vyama vingine, hata Jubilee, wote wengi walikuwa na support yale rais alikuwa amependekeza pale bungeni. Kwa nini unataka kusumbua Kenya? Kwa nini kila mara kazi yako ni kupomoa? Siku gani ambao utaweza kujenga? Martha Karua, ulishindwa hata polling station yako pale Gichugu. Sasa wewe ndio katika mstari ya mbele kusoma ile taarifa ati kutakuwa na mkutano kubwa Kamukunji. Mimi nataka kusema sisi kama viongozi wa Kenya ambao tumechaguliwa na wananchi wa Kenya, tunataka hii Kenya yetu iendelee kimaendeleo, na tumeona hata ile sifa rais wetu anapata katika mataifa ya kigeni. Tumeiona hapa nchini. Tumekuwa na marais wengi ambao wanatembelea nchi yetu ya Kenya kwa sababu wanatambua uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Mikutano mikubwa mikubwa ya kitaifa inafanyika hapa Nairobi. Mwezi wa 8 kutakuwa na mkutano mkubwa wa dunia Nairobi. Hiyo mkutano haiwezi fanyika kama dunia zingine, nchi zingine asina imani na rais wa taifa. Nyinyi ni akina nani ambao mnasumbua rais ambaye amechaguliwa na wananchi kisheria? Tunawaomba mkome, tumechoka. Wakenya wako katika harakati ya kujikimu kimaisha kupitia uchumi ambao unarekebishwa na serikali ya Rais William Ruto. Hiyo lazima mkome nyinyi akina Raila na akina Martha Karua. Na tunawaonya na tunawajua hamuna mpango yoyote ambayo ya kuleta manufaa hapa kwetu nchini.